Naam, nakusalimu tena katika jina la Mungu wetu. Ndugu mpendwa na ndugu yangu na rafiki yangu ambaye unaendelea kufuatilia vipindi vyetu. Leo tunao mwendelezo wa masomo yetu ambayo tumeendelea kujifunza masomo mbalimbali, lakini leo tutakuwa na somo linalosema faida za uwepo wa adui kwenye maisha yako. Faida za uwepo wa adui kwenye maisha yako. Watu wengi hawapendi kuona wanao maadui, au anachukiwa, au anasema vibaya, au apendwi, au anasimangwa. Watu wengi hawapendi vitu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anapenda kuishi bila kusikia watu wakisema maneno mabaya kwa ajili yake. Lakini nataka nikwambie, ziko faida za uwepo wa adui kwenye maisha yako, kwa sababu sio kila adui kwenye maisha yako yupo kwa lengo la kukudhoofisha. Unatakiwa uelewe, wapo maadui kwenye maisha yako, kwenye eneo lako la huduma, kwenye eneo lako la ndoa, kwenye eneo lako la biashara, kwenye eneo lako pengine ni mwanafunzi, kwenye eneo lako pengine popote pale wako maadui ambao wakiwepo kwenye maeneo hayo ambayo unahusika nayo moja kwa moja na pengine yanaifanya nafasi yako ionekane, wanafanya faida, wanasababisha faida. Yaani kuna mahali wanakutoa kwenda mahali pengine, kuna level unavuka kutoka level moja kwenda level nyingine kwa sababu ya uwepo wao. Sasa nisikilize, faida ya kwanza ya uwepo wa adui kwenye maisha yako tunaipata kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna kisa pale cha wanawake wawili, mmoja aliitwa Penina, mwingine aliitwa Ana. Penina alikuwa na watoto, Ana alikuwa hana watoto. Sasa basi, Penina akamdhihaki, akamsumbua, akamtesa kwa sababu ya shida yake ya kukosa mtoto. Lakini sasa Penina huyu, kwa nini Penina? Penina huyu alikuwa anayafanya hayo akidhani anamkomoa, lakini Ana kuna kitu alikijua na kugundua, wewe hujakigundua bado. Kipi? Ana alitambua hivi, uwepo wa Penina kwenye maisha yangu, kwenye pito langu, kwenye shida yangu, kwenye kukosa mtoto kwangu, yupo kwa lengo la kuongeza thamani yangu. Faida ya kwanza ya uwepo wa adui kwenye maisha yako ni kuongeza thamani yako. Kuna mtu anielewi hapo. Maadui, chukulia hivi, pengine unalo pito la kukosa mtoto kama Ana, unalo pito la kukataliwa kwenye ndoa, pengine na ndugu wa mume. Sikia nikwambie, changamoto hiyo inaongeza thamani yako. Yaani mtu anayemjua Mungu anapokutana na maadui kwenye safari yake ya mafanikio, wale maadui wapo kuongeza thamani yake. Na ndiyo maana Ana alipokuwa anasimangwa na Penina, alipokuwa anasema vibaya na Penina, huyu Ana akukata tamaa, aliongeza kiwango chake cha kuomba, kiwango chake cha kumlingana Mungu, kiwango chake cha kumtafuta Mungu, ili Mungu ajishughulishe na changamoto yake ya mtoto. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimjalia Ana akapata mtoto, lakini hakupata mtoto kama asingeelewa uwepo wa Penina kama adui, kama msemaji wa mabaya kwake. Anaongeza thamani yangu ya kuomba mpaka kuhani Eli anapomkuta Ana katika kuomba anafikiri amelewa, lakini Ana anajibu ya kwamba sijalewa Bwana wangu, lakini nimeumimina moyo wangu kwa Bwana wangu kwa ajili ya shida yangu ili anikumbuke. Unatakiwa kuelewa ya kwamba uwepo wa maadui kwenye jambo unalopitia, kwenye shida yako, kwenye maisha yako ni kwa sababu ya kuongeza thamani yako.
Faida namba 2 ya uwepo wa adui zako ni ipi? Faida namba 2, wanathibitisha uwezo au madhaifu yako. Kuna maadui kwenye maisha yako, wapo na wanapokupinga, wanapoinua vitu, pengine wengine wanasemewa mabaya, pengine unasemewa mambo yasiyo ya kweli, pengine wanakuinulia hila, wengine wanakuchukia, wengine wanakutengenezea maskendo ambayo hayana ukweli wowote. Sikia nikwambie, wanapofanya hivyo wanataka kuthibitisha uwezo wako, kiwango chako cha kumtumainia Mungu, kiwango chako cha subira katika Mungu, kiwango chako cha uvumilivu katika Mungu kikoje? Sasa wanapoinuka maadui zako, na wewe unaanza kureact, kushindana nao, unataka kugombana nao, unataka wakutambue na wewe ni mwamba. Sikia nikwambie, ukifanya hivyo utashindwa kuthibitisha uwezo wako, utashindwa kuwathibitishia uwezo ulionao ndani yako katika uvumilivu na subira katika Mungu. Sikia nikwambie, wanapokuinukia maadui zako, unatakiwa kuelewa ya kwamba wewe unatakiwa kuendelea kumlingana Mungu ili wathibitishe uwezo wako. Hilo ni moja. Lakini pili, maadui zako wanapokuinukia na wewe ukijibu, utafunua au utawathibitishia udhaifu wako ulipo. Sasa adui akijua udhaifu wako anakushinda. So jifunze kunyamaza, kwa sababu kumbe unatakiwa kuelewa uwepo wa adui zako wapo kuwathibitishe uwezo. Watajuaje na wewe ni miongoni mwa watu wanaomtegemea Mungu? Watajuaje wewe ni miongoni mwa watu wenye subira katika Mungu? Hata kama Mungu amechelewa, watajuaje kwamba wewe una subira kwake? Hata kama Mungu hajajibu sawasawa na wao walivyodhani, watajuaje kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu hata kama hajajibu sawasawa na mawazo yao? Ni lazima unyamaze ili wajue ya kwamba oh, kumbe huyu mtu sio wa kawaida. Jambo la mwisho ambalo ni faida ya uwepo wa adui zako kwenye maisha yako, kwenye pito lako. Uwepo wa adui zako kwenye pito lako au kwenye maisha yako, kwenye shida yako, kwenye lolote lile, ni wapo ili kiwe chanzo cha ukomavu wako. Kuna maadui wapo ili wathibitishe ukomavu wa akili zako, wathibitishe ukomavu wa kiroho. Kwa hiyo chanzo chao katika hayo wanaoyafanya, katika hayo wanaokuletea, wanainua maneno mabaya, wanasema kwako vibaya, wanatengeneza vitu, ni chanzo cha ukomavu. Huwezi kukomaa kama hautakutana na watu wasumbufu wanaosumbua, liwe ni kusudi la Mungu, wanaokutesa, iwe ni kwa sababu ya wewe katika kukaa na Mungu. Hao wakiwepo kwenye maisha yako wanakufanya wewe ukomae. Na ndio maana Kumbukumbu la Torati sura ya 8 Biblia inasemaje? Mungu anawaambia wana wa Israeli, niliwaruhusu nyinyi au nilisababisha nyinyi mwende jangwani ili nipate kuwatweza, ili nipate kuacha muone njaa, ili mpate kujua kwamba mimi ni Mungu kwenu, na mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mungu aliacha wana wa Israeli wateseke ili awapime na awathibitishe kama ni wa kwake katika uaminifu na katika uvumilivu. Inamaanisha kwamba uwepo wa adui zako kwenye maisha yako wakati mwingine wapo ili wawe chanzo cha wewe kukomaa. Wana wa Israeli walipofika Kanaani, maadui zao Wayebusi, Wahiti, Wahivi, Wakanani hawakuondolewa. Kwa nini? Waliachwa ili wawe chanzo cha kukomaa kwao. Wakiwa miba inaowachoma huku na kule, itawafanya hawa watu wakomae kiroho, wakomae katika kumjua Mungu, wakomae katika kukaa mikononi mwa Mungu. Kwa kuna wakati unatakiwa uelewe ya kwamba maadui zako kwenye maisha yako wapo kama chanzo cha ukomavu wako, Huwezi kukomaa kama utakutana na watu wanaokupenda tu, kama utakutana na watu wanaokusifia tu, kama utakutana na watu wanaokuwazia mema tu. No, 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 no. Ni lazima uelewe uwepo wa maadui zako ni chanzo cha ukomavu wako. Ukielewa hilo, utajua ya kwamba kumbe maadui wana faida kwenye maisha yangu. Baada ya kusikiliza.